Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia. Nipo na mwamba kwa mara nyingine tena. Wengi wanatamani kujua kwa sababu gani nimemfuata, kwa sababu gani pia nimekuja kuzungumza naye, lakini nina majambo zaidi ya matatu au manne, kwa vile ambavyo sisi kama dini yetu ya Kiislamu unaposema kile ambacho hatukijui basi tuwafuate mashekhe, nami nikasema basi nimfuate shekhe mwenyewe. Anasema hapendi kuitwa Sharifu, mimi napenda kuita hivyo Sharifu Sheikh Othman Michael. Mwalimu, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri.
Kheri.
Mbona kama Ramadhani hivi kwako imekuwa na nuru sana mwalimu? Kuna mtu anaweza kusema ah, kanzu ile mwamba ile. Hebu tuanzie hapo Ramadhani.
Ramadhani kwa kawaida kuwa na nuru ni kawaida kwa sababu alhasanati fihi tatadhaaf, mambo yote ya kheri yana ziada. Tasbihi ya Ramadhani ni tofauti na tasbihi nje ya Ramadhani. Qurani unaoifunga ni nje, ni tofauti na nje ya Ramadhani. Lakini pia hata huku kufanya diet kunatengeneza miili, na ukisema unaniona nina nuru, sijui una macho gani, maana mimi mwenyewe mwenye nuru simjui.
Hapo unapochanganya kuniambia shehe upo kwenye diet?
Ni sawa na diet kufunga, kwa sababu maradhi mengi yanakuja kwa sababu ya kula. Kwa hiyo tukipata kipindi kama hichi kuacha kula, lazima tuwe vizuri. Sasa sisi wenye vitumbo tumbo, mashallah, tunaomba kama iendelee miezi miwili mitatu. Maana kuacha kula kwa kawaida tuwezi. Sasa zikija Ramadhani tunashukuru. Tunaona kidogo flat.
Umepunguza. Mwalimu, Ramadhani wanasema inaondoka, lakini si vile ambavyo wengi wanategemea. Wengi wanasema tu Ramadhani inaondoka, lakini tunajiandaaje na Ramadhani ya mwakani ambayo inasema kwamba Ramadhani haiondoki, ila sisi inawezekana pia ndio tukaondoka. Nini wito wako, lakini pia Ramadhani hii kwa ujumla, wale ambao wasiofunga na wale ambao waliofunga, nini wategemee kuhusiana na Ramadhani hii ambayo tumebakia takriban siku tatu au mbili?
Yaani kwa kweli kama kuna mtu hakufunga, kama kuna mtu hakutenda kheri, huyo hayuko mbali na ule msemo unakumbuka shuka kumesha kucha. Wao ndo tayari kushakucha, hawana tena cha kujivunia, lakini rehma za Mungu ni pana. Hii siku moja siku mbili iliyobakia, tusiwakatishe tamaa, wafunge, walete toba kubwa, wasome Qur'ani. Al-umuru bikhawatimiha, mambo huwa yanazingatiwa mwishoni. Inawezekana umeanza mwanzo lakini mwisho ukaharibu, ikawa ni balaa. Na Mtume sana sana mashawi kuyasema hayo, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Mtu anaweza akawa peponi wa peponi kajipinda mpaka nyie wenyewe mnasema hakuna jinsi, huyu lazima aende peponi, lakini kiasi cha mita moja tu, dhiraa moja tu, akafanya mambo ya motoni, akafa katika hali hiyo, atakwenda motoni. Kwa hiyo pia wasiache. Ama sisi wengine ambao tumebahatika kutumikia mwezi, tunachotarajia kwanza, Ramadhani iliyopita na hii ni kufutiwa madhambi. Ama yajayo katika Ramadhani nyingine hatuna cha kutaraji, kwa sababu Ar-Ramadhana sayaudu, Ramadhani itakuja hii na itakuja nyingine, lakini sisi hatujui kama tutarudi, tutakuwepo. Kwa hiyo tulishayasema katika nasaha za khutba za Ijumaa na sehemu tunapopata kusema, jamanini, tufungeni funga ya mwisho, funga ya kuaga. Kwa hiyo tunachotarajia, kwa mfano kwa mimi ninachotarajia leo navunja ukimya, ninachotarajia siku hakuna hata pahala. Sheikh Ashawi kusema na wake wanne. Sijasema. Sijawahi sema. Aka sijasema.
Leo umevunja wake.
ukimya Na kama kuna picha imetokea, wala sijaiagiza kwamba au ni wake au ni nini. Kwa hiyo ninachotarajia mfano kama mimi, Mwenyezi Mungu akipenda, asipotaka haya, akipenda kwa dua za Ramadhani, katika miongoni mwa dua aniongezee kifaa cha maana.
Cha nne.
Wala sijasema ncha tatu, lakini sijui ncha ngapi, lakini aniongezee kifaa kwa sababu bado nafasi zipo. Nisijinyime nyime tu watu wakatishika.
na bado tunahitaji. Shekhe, endelea na mada yako, nimechomekea tu. Nimechomekea.
Mwalimu, umezungumzia pia kuhusiana na wale wasiofunga. Kuna kitu hapa umekigusa kwamba wale ambao hawajafunga, hawajabahatika kufunga, kuna siku mbili. Kuna uwezekano mkubwa wakafunga siku mbili na wakafanana na wale ambao waliofunga siku zote.
Kwa kawaida mambo huzingatiwa na nia na mambo huzingatiwa kwa ikhlasi na jitihada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anayejua. Husnu dhannu kwamba alofunga siku nyingi atapata zaidi, lakini inawezekana hazipo katika ubora, kwa sababu Mtume kishasema man lam yada qawlu zur wal amalu bih, mtu ambaye hajaacha uongo na vitendo mfano wa hivyo, hakuna haja kwake kwa Allah kuacha chakula chake. Kwa hiyo kuna watu wamefunga lakini ni vumbi. Kwa hiyo inawezekana mtu amefunga siku 20 na kitu, huyo akafunga siku moja, lakini ile funga ya saumu ya sawa sawa ikawa amemzidi yule. Kwa Mungu hayashindikani. Lakini yule ambaye amefunga vizuri, kama ameenda vizuri, huyu hata angefunga siku 10 hawezi kushindana na mtu aliyokuwa na siku 20 na kadhalika.
Kuna swali pia nimeangalia katika mitandao ya kijamii ambalo lilikuwa limeulizwa kupitia clip ambazo tumeposti. Hebu muulize Shehe siku moja, wale ambao tunasema waliooa mchana wa Ramadhani, mfano akakutana na mkewe, kumbusu tu, kumbusu ile inaswihi?
Hadithi ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabil wa yubashir, Mtume tunachukua kutoka kwake, alikuwa akibusu na kukumbatia. Na unajua kumkumbatia mke kuna salamu nyingi, kukumbatia mke kunaamsha shughuli, kunaamka mengine. Kwa hiyo yeye alikuwa akibusu na kukumbatia ndani ya Ramadhani, lakini akamalizia kipengele walakinahu amlikukum liirbihi. Mwenzetu anaweza kuzidhibiti zile hisia zake, hisi maanawia. Baadhi ya wanachuoni wanasema tuwabusu wake zetu qiblatan bil ishara, ile kubusu kwa ishara. Ukiwa umeshindwa ukamkumbatia mkeo ukamshika, lakini hukushusha yale manii, somo yako inapunguza thamani, lakini haijaharibika kwa sababu yule ni mke wako. Ila kufanya kabisa lile tendo la jimai, saumu ndio itakuwa imeondoka. Kwa hiyo tukijizuia, kwa sababu Allah amesema hata yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mtu anaacha chakula, anaacha kinywaji na matamanio yake kwa mkewe. Sasa hicho ndo Allah anachopenda. Kwa hiyo pia hii kutamani tamani sana kubusu kunaweza kukaiharibu saumu. Kilichokuwa bora ni kujiweka mbali, lakini mtu kama ameteleza, amemkumbatia mkewe, amembusu, hatusemi saumu imeharibika, isipokuwa inakosa kidogo thamani. Wallahu aalam.
Kuna mapashmina, kuna mahabaya. Unasikia ama niseme unayasikia sana katika mitandao ya kijamii, inasemekana kwamba ni sehemu ambayo ya kuweza kumpendezesha mkeo. Katika wale watatu, wawili, mmoja tayari pashmina,
Yani abaya, mavazi
ya kuswalia,
shughuli kweli kweli. Unajua kwa kweli kwa mimi binafsi nisiseme uongo, kwanza sipendi kwenda na vitu vinavyo trendi au vitu vya musimu. Mfano mimi naweza nikasema nakula siku zote na ninavaa siku zote, na ikishaingia tu ule msimu wa Ramadhani, mimman kana qablina, walokuwa kabla yetu walikuwa kiandaa Ramadhani kuanzia Rajab, Shaabani, kimatendo na kila kitu. Na haya nikayasema msikitini, jamani, hizi siku za mwisho zina kashikashi, hakuna alozaliwa na pene wala noti wala shilingi. Inawezekana siku zote ni sahibu duthuru, una pesa, lakini zile siku ukajikuta huna kitu, kwa sababu watu wamezoea hivyo. Basi jiandaeni mapema. Kwa hiyo mimi ni kawaida yangu, ikishafikia kipindi hata Ramadhani haikuingia sawa sawa, basi kila mmoja anamwambia tujitahidi tuode, tuchukue vitu mapema, kwa sababu siku za mwisho kuna bajeti tatanishi, kuna bajeti tatanishi. Na mimi ninao ikhwani, baadhi ya ndugu wafanyabiashara ambao kwa kawaida huwa wanaficha nguo zile ili wapate kulangua. Lakini kwa kweli kwa mimi nashukuru, mizigo ikiingia tu wananiita kwa sababu moja. Mimi binafsi nikivaa nguo zao, hata hii nimenunua kabla ya Ramadhani, lakini zitakiwa ziuzwe kuanzia Ramadhani. Nikivaa vivazi vyao watu huniuliza hizi nguo umepata wapi? Basi ni mteja wao mkubwa, lazima mimi waniambie, hawanifichi. Na ikiingia nguo tu wateja wote wakose, lakini shekhe kwa sababu yeye mambo ya media anamuona, umeona? Na kuna baadhi ya watu wakiniona tu washajua duka ninalolinunua, wanakimbilia kwamba mzigo umeshaingia pale. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili, mimi mambo haya huwa nafanya mapema shekhe. Kwa hiyo haya mambo mimi nilishafanya mapema kabisa, mapema. Kwa hiyo kuhusiana na hili, kinachoendelea ni ndugu na jamaa na marafiki kuwezeshana, lakini kichwa hakinzunguki tena mambo ya Ramadhani, basi nishamalizana nayo.
Kuna mtu jana tumeona katika mitandao ya kijamii amedaiwa taraka na mkewe, kisa tu kama unavyosema kwamba ni mavazi ya msimu yanayo trendi. Hilo hilo linarudi pale pale la pashmina. Mke anadaiwa, mume anadaiwa taraka kwa sababu mpaka sasa hivi mke hajanunuliwa pashmina. Unahisi ni jambo likoje hili, liko sahihi katika umma wetu wa sasa hivi au nini ambacho kifanyike?
Kwa kweli kwa wanawake ni sahihi, kwa sababu mwanamke ukimpa akili zako mtafeli. Saa nyingine anajiweka sehemu ya mtoto kabisa, itabidi umuelewe tu, lakini bado wako nje ya dini. Dini haitaki hivyo. Dini itakiwa kuwa na subira na ule utu uzima, ona udhaifu huo, kwa sababu sisi binti aliyokuwa bora kama Saida Fatima Zahara binti Mtume nani, macho yake alionekana kuingia ndani kwa njaa. Kikiwepo tukitumie, kikiwa hakipo tujutie. Mwanamke aliyokuwa bora, takia, walia, hafifa, haiwezekani akampeleka mbio mume ambaye hana kitu mpaka vidonda vya tumbo vikamuuma mpaka akaenda kukopa, umwambia mimi nitafanya subra, na ni alama ya mwanamke mwema. Lakini sasa wanawake hawafanani, wengine presha zao ziko juu. Sasa ukiwa umepata bahati hiyo ya huyo mke mwenye subra, alhamdulillah. Lakini kama mke wako si mvumilivu, usimtie ila kwamba amekudai talaka, mpe mpe mpe. Lakini ingekuwa mimi kwa upande wangu, mwanamke huyu kwa sababu ya abaya kanidai talaka, yani mimi simtaki tena, sitaki. Kwa sababu kama ana mapozi na mimi pia nina mapozi, tunahitajiana wote. Labda kipo na mume mbaili tu, lakini pia ndoa ni jambo kubwa kuliko abaya bana. Mbele kuna watoto, kuna maisha, na huyo mwanamke ndoa yake hajaitaka, angeitaka asingefikia huko.
Sawa, kipindi chetu kinafungwa hapa. Baada ya Ramadhani kuisha, matibabu ambayo ulikuwa ukiyafanya kila siku yanaendelea hapa, hata ndani ya Ramadhani. Hebu tuwakumbushe wale ambao waliokuwa mbali kuhusiana na dua ambazo zinafanyika hapa na tiba.
Kwa kweli mwezi wa Ramadhani tumeutendea haki, tumetoa dawa kama zote, lakini tumefanya visomo kama vyote, tumefanya dua, tumesimama usiku. Na kwa bahati mbaya baadhi ya watu wanahisi Ramadhani tulifunga, hatujafunga. Kama dhana yao ni hiyo, sisi tuwape mwaliko, tuwaambie ilayya ilayya au taalau, njoeni yalla ya rijal, yalla ya nisa, njoeni, sisi tunaendeleza na tiba, na tiba zetu kwa kweli zipo kwa mpangilio. Unaona kama hivi tulivyo hapa, tunafanya interview interrogative kama hii, lakini ndani hapo kuna watu wanasomewa, wanapandisha, unasikia vurugu, husikii vurugu, zina nidhamu, na kila anaingia wala hujui amekuja kurekodi kwa shekhe, amekuja kufanyiwa dua. So maradhi ni siri. Kwa hiyo protocol yetu ni nzuri, iko silence kweli kweli, lakini silent killer hii, mtu anapona kimya kimya. Kwa hiyo tunaendelea sana sana, tunaendelea na hapa bado tunawapokea watu kwa appointment, japo wale ambao wanakuja bila appointment pia hawarudishwi, lazima tiba yao ziendelee. Na kwa maana hiyo mpaka siku ya sikukuu sisi tunawashughulikia watu. Kuna sehemu hazihitaji utla, hazihitaji likizo. Miongoni mwa sehemu ambazo hazihitaji likizo, sehemu za matibabu. Ugonjwa hauna muhula, huja ghafula, tahamaka la haula. Sasa sisi mpaka siku ya sikukuu mtu akiwa na shida zake tunamwambia sisi kituo kiko open. Naam Sheikh.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia hapo kwamba matatizo ama maradhi yanakuja muda wowote, lakini sehemu ya kutibiwa ni sehemu moja tu. Wewe ambaye mwenye shida, dhiki, mitihani, ambaye ulikuwa nje ya nchi Tanzania na Afrika yote, au yule ambaye alikuwa bara la Afrika, basi nikushauri sasa ni sehemu ya kuweza kupata tiba. Namba za simu za shekhe ni hizo ambazo unaweza kuwasiliana nazo, unaweza ukampigia, usitume message, mpigie moja kwa moja, mwambie shekhe matatizo yako, atakupa pia majibu sahihi ya kuweza kufika wapi anapatikana. Basi hapa Buguruni Rozana, ukifika tu stendi pale ukiulizia tu, basi utakuwa mmoja wa watu ambao umefika sehemu hii ambayo inapatikana tiba pamoja na dua. Nikwambie endelea kuwa na sisi, lakini pia lile ambalo unahisi kwamba shehe hatujamuuliza unaweza kucomment hapo, kisha tukazungumza naye wakati mwingine insha Allah.